Kwa ajili ya watoto wako mwaka 2020 umetamka kwa ajili yetu kwamba ni mwaka wetu wa faida. Utatufundisha kupata faida, utatuongoza kwenye njia ya kupata faida. Nami ninaomba e Mungu, thibitisha hili neno kwenye maisha ya kila mmoja ambaye ameliamini, ambaye amelipokea, ambaye atalikiri, ambaye atalitembea nalo na ambaye atalitendea kazi, ili neno likazae matunda, likalete faida mara 30, likalete faida mara 60, likalete faida mara 100, likalete faida mara 1000, likalete faida ya watoto kufaulu shule, likalete faida ya watoto kupata division 1 ya point 7, likalete faida ya watoto kupata division 1 ya point 3, likalete faida ya watu kwenda Ulaya, likalete faida ya watu kupata ndoa nzuri, likalete faida ya watu kupata watoto, ili neno likalete faida kwa watu. Roho Mtakatifu, sasa tumekuomba uingie kazini, ukatufundishe, ukatuelekeze kwenye hiyo njia itakayotupa faida. Asiwepo hata mmoja atakayeikosa hiyo njia, asiwepo hata mmoja atakayeenda kulia au kushoto. Wote waiende hiyo njia faida 2020 katika jina la Yesu. Wapate faida mchana, wapate faida usiku katika jina la Yesu. Kuanzia kesho tarehe 1 watu waanze kuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wanaofuata hili neno ili wapate kulitimiza, ninawaachia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wale malaika walio hodari walitendao neno la Mungu kwa ushujaa na uhodari mkubwa, wafate Isaya 48:17 20:20 kwenye maisha ya kila mtu aliyoko mahali hapa na anayesikiliza kwenye mitandao, katika jina la Yesu. Uwe ni mwaka wa maximum profit, wa kupata faida kwa jina la Yesu Kristo, ili neno lizae ushuhuda mchana na usiku kwa utukufu wa Mungu Baba. Ili neno, yule malaika anayepiga muhuri neno la unabii akapiga ili neno muhuri, likasimame kwenye maisha ya watu, likaonekane kwenye maisha ya watu, likaumbe kwenye maisha ya watu, likatende kwenye maisha ya watu, likawafate baharini, likawafate nchi kavu, likawafate maofisini, likawafate shambani, likawafate kwenye biashara zao, ili neno lifungwe katika nafsi zao, liwe linaimba ndani yao, na Roho Mtakatifu awe anawakumbusha daima. Baba, ninakushukuru maana imekuwa kwa neno la 2020 natamka faida, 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 faida in Jesus name. Mpe Yesu makofi. Kama